Sasa jezi yangu sijui, jezi yangu nyekundu. Jezi yangu nyekundu, akija Bunju atatumia uwanja, lazima ufuate masharti yangu na vaje masharti yangu. Kwa hiyo bilioni 5 ambayo amepokea sio masharti yetu. Bilioni 5 ndani yake hela yetu, hela ili ujue hela ni hela, ile hela ni Simba. Hela na rangi nyekundu kwenye bilioni 5 amepokea elfu kumi kumi, sina rangi nyekundu hiyo. Kwa nini wasiseme nipokee elfu tano tano? Wamechukua elfu kumi kumi na wameondoka nazo Nigeria. Kwa hiyo maana akija kwetu masharti ni yetu. Tunaendelea kama kawaida. Na msimu huu tutaendelea kuwashenyenta mpaka wakome. Mimi nakwambia, wao wanachangilia kumfunga Simba na Simba alivyokuwa mjanja, anamwacha amfunga afu tutajuana kwamba kufunga kwako una faida gani. Kuna maana kunifunga mimi hana faida yoyote.
Turudi kwa mchezo wa leo. Kiwango cha Ateba unaonekana ubora wake unazidi kuongezeka siku hadi siku. Tumeona Ateba akishinda kwenye viatu vya klabu bingwa barani Afrika.
Taja neno Ateba la kwa heshima.
Hebu nitajie.
Wanasema Lionel Christian Ateba. Umeona majina haya?
Anaitwaje?
Lionel Christian Ateba. Umeona?
Sio Ateba tena.
Sasa hayo majina mawili haya ya mpira si umeona ametangulia hayo. Lionel si Messi, Cristiano si Ronaldo huyo. Alafu unamalizia jina la ukoo Ateba hilo, yani Ateba kama chumvi yani. Unajua kwenye mboga haiwezi kunoga bila chumvi, wali bila chumvi haunogi. Unajua hata bia chumvi wanaweka watu hawajui tu. Hata kwenye chumvi wanaweka. Kwa hiyo ina maana Ateba ni neno la chumvi. Ushanielewa? Kwa hiyo yule mimi ninaamini ni mchezaji bora na ndio maana tulikuwa tunamhitaji. Na ubora wake kila zaji anavyojii kucheza ubora unaonekana. Na sio leo tu. Mimi nafikiri mechi zote zitakazokuja. Na pale ndo naambiwa kidogo jina lilipelekwa kwenye kamati ya wazee. Sasa hizi tumesha linasua linaendelea kubakia kwetu sisi.
Basi tayari washapeleka kwa gazeti.
Kwani umesahau kwenye mechi yao walisema jina walipeleka wapi? Mechi na Yanga walisema jina meka mimi alipeleka wapi? Kwa wazee. Kibu Dennis amepelekwa kwa wazee na ndio maana mpaka leo afunge. Kwa hiyo dawa ya Kibu tunayo sisi wana Simba wenyewe, naamini ipo siku Kibu atakuja kufunga na atakaanza kufungwa ndio atakuwa mfungaji bora wa ligi. Kibu Dennis boss.
Watu walikuwa wanasema kwamba Kibu na ukimchukua Kibu, ukimchukua Prince Dube wanafanana kweli?
Sasa Dube kumfananisha na Kibu namdhalilisha. Umenisikia? Kibu Dube anafanana na Ipe Nyamie.
Kaka.
Wewe nisikilize, Dube anafanana na Ipe Nyamie. Sasa una tofauti gani kwenye mechi ana hata goli moja? Unafananisha nini? Sasa kufananisha na Kibu sio unakuwa unamkosea adabu. Hivi Dube mara ya mwisho kumaliza na goli 10 kwenye ligi ya Tanzania lini?
Na kwa Azam FC.
Goli 8 lini? Azam FC alimaliza na goli 8 lini? Kibu kamaliza na goli 8 kwenye ligi hii. Kibu kaipambania Tanzania kuipeleka AFCON Kibu. Dube kaipambania nini? Kwa maana hivi vitu utakuwa mtofautishe wachezaji na wacheza misondo, yaani unakuwa vitu viwili. Unajua kitu kimoja? Wote ni wachezaji kwa sababu anayecheza na sheti na anayecheza uwanjani na sheti. Kwa hiyo Kibu ni mcheza misondo na sio mchezaji. Umesikia? Kwa inabidi utofautishe. Yule nani, yule nani, huyu nani, huyu nani?
Dube.
Dube ni mcheza misondo, Kibu ni mchezaji wa mpira. Wewe mwenyewe umeona hapo leo.
Kwa maana Kibu ni mchezaji wa mpira, alafu msemsondo.
Dube mchezaji wa misondo. Yaani mchezaji wa misondo. Kwa mimi ninaamini ubora wa Kibu utaendelea kuimarika kila siku. Na ndio maana unakuja kila kocha anayezaliwa akiangalia tu uwanjani Tanzania yote anamuona Kibu. Akiangalia tu akifumba macho akiamka, fanya hii Kibu anamuona. Sasa wewe uogopi? Kocha wao aliyokuja huyo Side. Sababu Kibu sana mjua na alikuwa anamuona tangia kipindi kile ipo Buza.
Masiara bana.
Kamwambia nataka Kibu, kocha akamwambia wewe huyo thamani yake ni euro milioni 400.
Euro?
Engineer Hersi kamwambia hivi, wewe Lama umekuja juzi hujui. Kibu thamani yake euro milioni 400.
Kwa maana Injinia anamwambia kocha Ramovic. Ukimtaka.
Anamwambia Side Ramovic nani, mbona hujalisha majina ya watu? Kwa nini anaitwa Ramovic bwana?
Anaitwa Saidi Ramovic bana.
Side Lama.
Si Rama.
Side Lama. Amemwambia Side Lama bwana, huyu thamani yake euro milioni 400 mimi siwezi kumpata. Tafuta wachezaji wengine.
Kwa maana kocha alikuwa anamtaka wewe.
Kaja juzi na kamuona alikuwa anamtaka, sange kama miaka 6, sange kwa analia kila siku. Nakwambia huwezi kumpata. Na za ndani kocha hajapewa mkataba mpaka leo, mkataba wanao mfukoni.
Masiara bana.
Sasa kaka umepata wapi?
Bana, wewe umepata hizo taarifa.
Na sasa wewe una msingi kwa tajiri bana, tunacheza nao. Wale hela zote wanachukua kwa Mohamed. Kocha hajapewa mkataba, alipewa mechi 3, katika mechi 3 kafungwa 2. Imebakia yani katika mechi 3 kafungwa 2 kashinda 1. Sasa hizi hapo kwenye kikao anajadiliana mechi ya mwisho na Mazembe. Kama Mazembe atamtafuna mabegi yake tumeambiwa sisi tuyatangulize airport.
Mapema.
Mapema tu. Na ili ujue ile kocha hajaja na mabegi. Hata kikombe cha kahawa hajaja nacho.
Masiara.
Sasa kocha gani unataka?
Tulimuona kaja full set pale.
Full set ya nini sasa? Full set ya nini?
Kaja airport kwa full set pale.
Mabegi yale aliagizwa nini? Kwa sababu alienda kufanya matembezi Ulaya, aliagizwa mipira pale Jangwani, mipira ilikuwa hamna. Hajabeba kitu chochote. Mimi nakwambia mkataba wake wanao mfukoni.
Kwa maana mpaka sasa hana mkataba.
Mechi ya mwisho na Mazembe hana mkataba. Mechi ya mwisho na wewe mtu wa Buza unampaje mkataba babu? Mbona unataka kuleta dharau? Yaani ukachukue kocha anayekaa Buza umpe mkataba, unampaje mkataba? Lazima tuwe tunaheshimiana. Yule kocha hana mkataba, mkataba wake upo mfukoni. Ili uniaminishe mimi, ili uniamini mimi maneno yangu. Wewe ngoja mechi na Mazembe utasikia.
Kwa maana mechi ya Mazembe na Yanga ni sufuri inaondoka hiyo.
Sio sufuria ndio tunajua kama alikuja na mabegi mengi au alikuja na mabegi mawili. Kuna kocha hapa sema kuja nusu msimu mzima na kafunga watu goli 5-5. Siku aliondoka kaondoka na ile madudu ya kubebea viale ya kuchezea mpira kufanyia homework ya wachezaji yale.
Kocha gani?
Kasahau mpaka kubeba begi lake. Tabora walipofanya kazi. Wewe sasa unafikiri unafanya nini tena hapo? Mimi nakwambia kocha hana mkataba, kaa nazo. Kocha hana mkataba. Mkataba wake anatembea nao mfukoni. Kapewa mechi tatu, mechi tatu kashinda moja tu. Mechi ya mwisho anaamua na Mazembe.
Mechi tatu sasa.
Sasa pila lenyewe linachezwa lionekani. Lile pila kande lile.
Bana ile
Lile pila kande. Hata watoto wa shule wanakula.
Kijerumani bana ile pia bana.
Ngoja kwanza pila kande, hata watoto wa shule wanakula. Mtu mzima uko na maisha yako unakulaje makande ovyo ovyo? Unakula kwa kuhesabu labda mwaka mara moja. Lakini mwanafunzi anaweza kula makande kila siku kwa sababu bado yuko darasani. Kwa hiyo lile pila kande sio pila Kijerumani. Kuna pila Jerumani na kuna pila kande. Lile pila kande. Umeelewa? Kwa hiyo kocha mkataba wake uko mfukoni, akishamaliza na Mazembe tena kama inawezekana inaweza Tanzania sije. Sema alichokifanya wanae wapate ugali, kashaleta wanao atapata ugali tunaoka nao. Kwa hiyo ni uhakika. Yaani mimi napenda vitu vya uhakika. Hamtaki kuniamini, mimi nimeshasema mwisho Valentine Day. Nimekataa kumwekea Christmas kwa sababu mimi najua ile binadamu. Umeelewa? Mwenyezi Mungu anakuambia usimkatie mtu tamaa mapema kwa sababu huwezi kujua kesho yake. Kwa hiyo sijamkatia tamaa. Sijamwekea moja kwa moja. Nimemwekea kionjo kidogo, nimwambia Valentine Day siku ya wapenda nao. Atakwenda kula na mkeo nyumbani baada ya kuvuna mapato ya Jangwani. Ushanielewa? Lakini mkataba wake anao mfukoni.
Sasa dhahiri shairi kwamba sasa yale maneno ambayo alikuwa anasemwa na mzee Magoma sasa inaenda kuwa inadhihirisha Young Africans.
Yaani katika wale wazee ambao amewataja Haji Manara wenye akili, katika wale wawili aliotaja Haji Manara, ukimuongeza Magoma, mzee Magoma ni watatu atakuwa. Ushanielewa? Ukimuongeza mzee Magoma atakuwa mtu watatu. Kwa maana mzee Magoma ana akili kuliko hata engineer.
Masiala.
Mimi sikuficha sana, najua mienendo ya klabu. Kawaambia hiki mwiko, hiki mwiko, sasa hizi unaviona. Nyuma mwiko sasa hizi nyuma mwiko haupo.
Wanazungumzia kwamba mpaka Kabumbi msamaha Magoma ili Yanga afanye vizuri.
Sio kamuombe msamaha tu, ampe na ile timu.
Wampe na timu kabisa.
Yaani akimwomba msamaha isaidii kitu, ampe na ile timu iwe mali yake, kwa sababu Yesu kasema timu ya kwake. Na kweli timu ya wananchi, na miongoni mwa wananchi ni mzee Magoma. Kwa timu ni mali yake. Ukisema wananchi wenye timu ndio wenye nchi. Magoma ni mwananchi. Ushanielewa? Yeye ndio mwenye timu, ampe timu yake, timu ikae vizuri. Kama hawataki tutaendelea pale pale tulipoishia. Na mimi ninakwambia kama tungekuwa tunaelewana, hii Krismasi ya kesho kutwa hii, kuna mtu ataenda kulia Dubai, sio Tanzania.
Masiala nani huyo sasa?
Wewe subiri. Huyo tukimtaja hata ngoja kwanza.
Ndani, ndani.
Huyu tukimtaja hata anaweza akaandamana. Unajua siku zote hata adui yako ukimwona anapigana vita usimpige sana. Ukisikia kalia mama unamlegezea kidogo kwa sababu unaweza kumuua. Ukimuua atakuwa shida tena hiyo dhambi kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunawalegezea kidogo, tunawaachia achia wabakiwe nayo. Lakini kuna mtu Krismasi anaenda kulia Dubai na tena ni kiongozi. Utakuja kuniambia mimi.
Wa wapi sasa?
Huko huko wanakopigana sasa hizi huko.
Upande wa pili?
Upande wa pili huko huko. Huko huko.
Mtu ibie siri nani sasa?
Nikuibia hiyo siri ni wewe siku ukishamwona mtu kaenda kula Krismasi Dubai hayupo Tanzania. Wewe sio nifuate nitakuja kukuambia ndo yeye.
Hata kwa herufi basi.
Kwa herufi. Wewe anzia wale wajenzi wa magorofa wale, wajenzi wa magorofa wale. Ndio hao hao. Mimi nafikiri wajenzi wa magorofa wanaeleweka. Duniani hapa wajenzi wa magorofa wanaeleweka. Kwa kuna mtu bila kuwepo huyo gorofa alisimami, kwa hiyo utaenda kumalizia wewe. Ataenda kula Krismasi Dubai.
Tumeona watu wanazungumzia kwamba Haji Manara ni mshabiki wa Simba ambaye yuko pale na Simba.
Sio Haji Manara tu, kaka hivi. Binadamu yoyote anayezaliwa duniani ni shabiki wa Simba. Ushanielewa? Sawa sana binadamu, mimi sitaki kutoka kidogo kwenye mada, sababu hapa nitakuwa nimetoka kwenye mada. Unapozaliwa lazima uwe Muislamu. Ili ujue kwamba binadamu unapozaliwa kuwa Muislamu huwezi kukamilika kuwa Mkristo pasipo kubatizwa. Hapa nimetoka nje ya mada, utanisamee ndugu zangu. Lengo langu ni kumtafsiri vizuri Haji Manara. Binadamu yoyote unapozaliwa anakuwa shabiki wa Simba. Kwa vigezo vipi? Ili upatikane binadamu kuna mifumo hii. Kwanza lazima vitu vyeupe vishirikiane, anapatikana binadamu. Vitu vyeupe vinapatikana kwenye jezi ya nani?
Ya Simba.
Simba. Ukishakwenda ndani, unapobadilika kuwa donge la nyama, si unakuwa na damu. Damu inapatikana wapi?
Simba.
Ukishatoka kwenye damu sasa, unapokuja kutoka baada ya miezi 9 unasindikizwa na nini? Na damu. Damu inapatikana wapi? Damu zinapatikana Simba. Unapokwenda kuishi kwenye maisha yako ya kawaida, mwilini mwako mzunguko wake ni damu. Damu inapatikana wapi? Inapatikana Simba. Kwa hiyo hata kama ili ujue Mungu fundi katupenda wana Simba, hata ukifa huwezi kuzikwa pasipokuwa na kitu chochote chenye rangi nyeupe. Hata geneza ndani kuna rangi nyeupe. Mkiona geneza tu limekaa, lazima ndani kuwa na vitambaa vyeupe. Kwa hiyo huwezi kufa pasipo kurudi. Unaweza ukatoka hapa wewe si mashabiki wa Simba, ukabadilika ukawa si shabiki wa nani, si wa timu ndogo, si watu wa darajani, watu wa dampo, vyula, si nani, utabadilika wewe. Lakini ukisha kufa lazima urudi kwenye Simba ndipo ukazikwe. Huwezi kuzikwa kama hujarudi kwenye usimba wako. Unarudi kwenye usimba ndipo unapoenda kuzikwa. Umenielewa? Kwa hiyo Simba ni timu ya maisha yako. Huwezi kuzikwa pasipo kurudi wapi? Huwezi kuzikwa pasipo kurudi wapi? Lazima urudi Simba ndio uzikwe. Ushanielewa?
Kwa maisha yako hivyo. Kwa Haji Manara ni shabiki wa Simba, kule alikokwenda ameenda kurusha rusha tu vyura. Unajua vyura wanahitaji watu wa kuwarusha rusha. Sometimes wakikaa pamoja wale wanakuwa wanajisikia katika hali ya ubaridi. Kwa Haji Manara akifanya hivi vyura wanakimbia. Ndio anaweza kufanya Haji Manara. Kwenda kutiza tikiza vyura waruke. Kwa sisi hatuna noma, Haji Manara ni shabiki mwenzetu wa Simba. Na ili ujue shabiki wa Simba siku akifungwa wao, nenda akasomea kwa nani yake, kwenye ukurasa wake anachokiandika unajua kabisa huyu Simba Sports. Yaani akiandika tunajua kabisa huyu Simba Sports mwanetu. Yule sasa tio, si ndiambia yeye. Tunashenyeta msimu mpaka watu waambie. Mimi naamini hivyo naweza kutokea kila kitu.
Kule ni chao kule yuko pale.
Nani? Sio pale chawa tu, hadi JSM chawa wetu. Injinia mwenyewe chawa wa Simba. Utaki basi. Injinia shabiki wa Simba, Haji Manara shabiki wa Simba, Ghalib Said Mohamed shabiki wa Simba na wachezaji wote wa Yanga mashabiki wa Simba. Mimi nimekwambia hivi, nisimeweza kutolea mifano hapa. Maisha ya binadamu yalivyo. Binadamu yoyote anaishi katika mifumo ya usimba usimba. Huko kwingine ni maisha tu magumu. Kwa hiyo natakiwa mkielewe. Hao wote unaowataja ni mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Yanga kwenye nchi hii. Umenisikia? Kwa hakuna watu kama hao, kwa mashabiki wote. Hao wote.